Kwa majina naitwa Susan Auma Mang'eni. Mimi ni katibu mkuu katika idara ya ukuzaji wa biashara ndogondogo ambayo iko katika wizara mpya yetu ya ushirika na ukuzaji wa biashara ndogondogo. Hii ni idara ambayo imewekwa, ni idara mpya sana, hatujawahi kuwa na hii idara tangu independence,
Aha, kwa hiyo ni wizara mpya tangu baada ya uhuru,
tangu tujinyakulie uhuru miaka 60 hatujawahi kuwa na ile idara ambao inashughulika na mambo ya biashara za wafanyabiashara wale wadogo wadogo, wajasiriamali ya.
wajasiriamali. Aha, naam. Sasa umekuja hapa kwenye huu mkutano wa ufadhili kwa ajili ya maendeleo. Nini ujumbe wako uliotoka nao Kenya kuja nao hapa kwenye mkutano?
Kwanza nimekuja hapa kukuja kushirikisha ujumbe wetu wa Kenya, hasa jinsi tunavyoona ufadhili wa maendeleo, kwa sababu ile pandemic, COVID pandemic, janga la COVID limeonyesha peupe ya kwamba hakuna sehemu yoyote hapa duniani ambayo haina faida mambo ya uchumi.
Janga la COVID-19.
Hakuna binadamu yoyote hapa duniani ambaye hana uzuri wake, hana thamani ya kiuchumi. Na ikaonyesha ya kwamba wakati ule sasa tulikuwa katika zile heka heka kujaribu kujiuliza ni jinsi tutakavyoangamiza hili janga la COVID. Tulijiuliza maswali, hatukuwa na majibu. Lakini sasa ilibidi ya kwamba kila sehemu ya hii dunia, kila nchi ianze kujifikiria, kuangalia, faida zao za kiuchumi, kuona ya kwamba ni lipi ambalo sisi tunaweza fanya kuangamiza COVID. Na tunaona ya kwamba kuna nchi nyingi sana katika hii dunia ambazo ziliweza kushinda haya madhara ya COVID. Na sasa hivi ikaonyesha ya kwamba kama dunia sasa lazima tuanze kujiuliza jinsi gani tutakavyoweza kukuza uchumi wetu ili tuweze kuboresha maisha ya wananchi wetu, ili hapo mbeleni patakapotokea tena janga kama hili, tunaomba Mola lisitokee, lakini litakapotokelezea tusife sana jinsi tulivyokufa sana, tuliwapoteza wananchi wetu.
Nchi wenu.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba majibu mengi iko katika urithi wetu kama nchi, na hasa sisi hapo Kenya tunatambua ya kwamba urithi wetu iko katika wananchi wetu, kwa watu wetu ambao wako na bidii, wako na ndoto nzuri, na wameonyesha ya kwamba wao wanaweza fanya lolote ili kuendelea kimaisha. Na tumeona ya kwamba ukiona katika sehemu yetu pia utatambua ya kwamba Mungu pia alitupenda akatupatia rasilimali. Kwa hivyo ukienda popote pale utaona iko rasilimali, na hii rasilimali utaitambua kupitia kwa culture yetu, utamaduni wetu, na jinsi ambavyo tunavyoishi, jinsi tunavyoshirikiana na wengine, jinsi tunavyo kwa vyakula zetu, kwa kilimo chetu, kwa bidii yetu, ndio inaonyesha hiyo ndio rasilimali yetu.
Utamaduni.